Madhumuni ya ziara yetu kama tulivyoelezwa kwamba kubwa ni kuona masoko na mazingira yake, lakini pia kuona hali ya upatikanaji wa bidhaa mbalimbali na bei zake vile vile. Na katika ziara hii kwa upande wa bei nimeona kwamba zimechangamka katika bidhaa nyingi, na ukilinganisha na hali ya maisha ilivyo, kweli ni mtihani kwa watu wengi. Sasa hili kwa sehemu kubwa ni kazi yetu sisi serikali kutafuta namna ambavyo tunaweza tukapunguza makali. Kwa mfano, nimeuliza kwenye bei za nyama ya ng'ombe na mbuzi, wameeleza wafanyabiashara kwamba changamoto moja kubwa ni usafiri, lakini pia na kodi ambazo zimewekwa na ushuru na ada mbalimbali katika bidhaa ile. Sasa hilo ni la kwetu sisi kama serikali, namna gani tunaweza tukashirikiana katika kupunguza ili kuwapunguzia wananchi makali na bei ya bidhaa hii muhimu. Kuna mengine yako nje ya uwezo wetu, bei za nazi nadhani yaliyoko ndani ya uwezo wetu ni namna gani ya kukuza uzalishaji wa bidhaa hiyo hapa kwetu Zanzibar, kwa sababu Zanzibar tuna minazi mingi, lakini ukiitizama 80% minazi yetu haizai, ndio ukweli. Sasa hilo ni la kwetu, na kadri ninavyofahamu ni kwamba kiserikali tunalifanyia kazi, lakini kubwa ambalo mnapenda niliseme hapa hapa, manake haya ni ya wenye mji, na hizi ni salamu nilipewa nizifikishe kwao, na mimi naomba nizifikishe kule Mwanakwerekwe, Kwerekwe si. Kwa kweli hali ya mazingira ya soko ni ngumu sana. Ukitizama lilivyo mazingira yake ya usafi, tunahitaji tufanye kazi kidogo ya ziada. Na mimi naamini kwa mfano zile sehemu ambazo zina unyevunyevu sana, basi angalau tukiwasaidia kwa kuweka mchanga, pengine kokoto, zinaweza zikasaidia. Tukiwaachia watu wa halmashauri, naamini hilo litakuwa gumu, lakini tukilichukua sisi kiserikali, kwa sababu pale kunauzwa bidhaa ambazo ni chakula kwa watu. Sasa chakula kinaweza kawa kwa sababu ya maradhi mbalimbali kama haziuzwi katika mazingira ya usafi. Na salamu za pili nilizopata kwamba waliondolewa katika sehemu zao zamani, wanachoomba mambo mawili. Moja, kwamba warudishwe katika sehemu zao masoko yatakapokuwa tayari, na la pili, bei watakayokodishwa iwe ya kibinadamu, iendane na mtaji yao, kwa sababu kwa kuhamishwa kule wamepoteza mitaji mingi. Sasa hili nalisema hapa, lakini nalichukua pia kwetu sisi kiserikali na kulifikisha kwa wenzetu katika serikali ili tulifanyie kazi, lakini nikasema haitokuwa vizuri niondoke na nimezungumza mbele ya wenye mji kama hili sikulisema.